Safi kabisa bana, mambo vipi? Karibu niweze kukupasha. Wakenya, kuna penye ambapo tumeweza kuchezwa. Nataka tuweze kuiweka bayana hivi. Wakenya, kuna penye ambapo tumeweza kuchezwa. Serikali ya Marekani imeweza kumlazimisha Bwana William Samoei Ruto kuweza kuwaachilia raia wake ambao alikuwa ametia mbaroni na walikuwa wanatarajiwa kuweza kufungwa jela kwa kuweza kufungua biashara ambazo utawala wa Bwana Ruto hapo awali ulikuwa umewapea kibali ama permit ya kuweza kufanya biashara hizo hapa nchini, lakini baadaye wameweza kuwageuka na wanataka kuweza kuwakamata. Serikali ya Marekani ambayo inaongozwa naye Joe Biden imeweza kuingilia kati na kuweza kulazimisha Bwana William Samoei Ruto, Kithure Kindiki, Japhet Koome kuweza kuachilia raia wao mara moja. Karibu niweze kukufafanulia kila kitu, tuweze kujiuliza, je, Wakenya tumeweza kuchezwa? Wakenya tumeweza kuchezwa? Kumbuka kwamba serikali ya Marekani ilikuwa kipaumbele kuweza kumpigia Bwana William Samoei Ruto ubatu aweze kuingia mamlakani. Unajua hilo? Okay, basi kama unalijua, karibu tuweze kusonga mbele. Kile ambacho nakuomba tafadhali piga subscription kama haujaweza kupiga, alafu uweze kubonyeza kengele kama unataka kuweza kupata notification kipindi ambapo tuna upload matukio yetu hapa nchini. Upande wa kushoto, mtazamaji wangu, kuna penye ambapo wameweza kukuambia kwamba like, tafadhali tekeleza hilo. Alafu ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba Marekani imeweza kuingilia kati na kuweza kumlazimisha Bwana William Samoei Ruto kuwaachilia raia wao, share kuelekea kwa grupu nyingi utakavyoguzwa. Mtazamaji wangu, nataka tuweze kuelezana hivi. Kuna penye ambapo nimeweza kupata Kithure Kindiki alikuwa anaulizwa maswali na alikuwa anajibu akiwa anatetemeka. Wakenya tunataka kuweza kukubaliana kwamba mtazamaji wangu, tuliweza kuchezwa. Hizi ni biashara ambazo ziliweza kuletwa na Bwana William Samoei Ruto hapa nchini na wala haitajiki kuweza kujitenga alafu wanaanza kulaumu wale wawekezaji hapa nchini. Nadhani kwamba mtazamaji wangu unaelewa kitu ambacho nataka kuzungumzia, kitu ambacho kinaitwa Worldcoin. Kuna biashara fulani ambazo ziliweza kunoga kadri ama yapita mwa mwezi mmoja ambao umeweza kupita, ambapo watu walikuwa wanaenda wanakuwa scanned macho, wanapewa 7,000. Unaenda unakaa scanned, watu wanapewa 7,000. Watu walipogundua kwamba biashara hizi watu wanaenda napewa 7,000 as long as ukue scanned, watu wengi wakaweza kufurika jijini Nairobi, KICC, sijui ni Jeevanjee Garden. Watu walikuwa wanaenda wanakuwa scanned, wanapewa hela. Lakini all of a sudden tukaweza kuona serikali ikaweza kukataa hichi kitendo, kipindi ambapo Wakenya wengi waliweza ku raise concerns about this business. Umeweza kuniona mtazamaji wangu? Alafu all of a sudden tena tukaweza kuona serikali imeweza kupiga marufuku biashara hizi za Worldcoin hapa nchini. Swali ambalo tunataka kujiuliza, kipindi ambapo waliweza kuingia hapa nchini, kipindi ambapo waliweza kuleta hizo mashini hapa nchini, kwani kule airport hakuna kukua frisked? Yataka kumaanisha kwamba kipindi ambapo walikuwa wanataka kuingia airport ama waliweza kuingia, waliweza kucheck in, hawakukuwa wamepigwa msako wakaweza kuulizwa hizi mashini zinaenda kufanya nini? Okay, tuweze kujiuliza hivi, kipindi ambapo waliweza kukuja nchini wakaweza kusajili biashara zao, wakaweza kupewa permit, kwani hiyo inamaanisha kwamba serikali haikuwa inajua kitu ambacho wanaenda kufanya? Ile permit ambayo waliweza kupewa, kwani haikukuwa imeandika kwamba wanaenda kuscan watu macho? Alafu sasa hivi serikali inataka kujifuta nyuma, alafu iweze kujiondolea lawama. Unajua, baada ya Wakenya kuweza ku raise concerns, tuliweza kuona wale CEO wa Worldcoin waliweza kufikishwa mahakamani, wakaweza kuulizwa vijiswali hapa na pale ili kutaka kufunika Wakenya macho. Wacha nikuambie hivi, unaona venye ambavyo wameweza kuruhusu LGBTQ, ushoga na usagaji katika taifa la Kenya. Hivi ndivyo biashara ambavyo walikuwa wanataka sasa kuleta hapa nchini, lakini Wakenya wakaweza kugundua mapema. Unanielewa mtazamaji wangu? Kumbuka kwamba wiki iliyopita Ijumaa, Martha Koome aliweza kupitisha ushoga na usagaji hapa nchini Kenya. Biashara hizi za Worldcoin ni mojawapo ya biashara ambazo Bwana William Samoei Ruto alikuwa ametembelea rubaa za kimataifa, akaweza kuambia kwamba taifa lake lina uhuru wa kuweza kufanya biashara, lina uhuru kwa wawekezaji. Ni ishara kwamba mtazamaji wangu, William Samoei Ruto kipindi ambapo anaenda ku attract investors, kuna kitu ambacho anachotewa kidogo, yeye anaruhusu biashara. Huwezi ukaniambia mtazamaji wangu utaweza toka hapa nchini Kenya niende Marekani nianze kuskani watu macho bila ya serikali kuweza kujua, bila ya Wizara ya Afya kule upande wa Marekani kuweza kujua. Inamaanisha kwamba hapa nchini Kenya serikali ilikuwa inajua, inamaanisha kwamba Wizara ya Afya hapa nchini ilikuwa inajua kwamba Worldcoin watu wanakuwa scanned, madhara yake ndiyo haya, na Wakenya wataweza kudanganywa kuweza kupewa hela hizi. So baada ya wale CEO kuweza kukamatwa, kuweza kufikishwa mahakamani, Bwana Kithure Kindiki aliweza kuitwa mnamo siku ya Alhamisi tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 2023 kuweza kuelezea mbona wale watu waliweza kuingia hapa nchini, mbona tena wameweza kutoka. Na Bwana Kithure Kindiki alikuwa na haya ya kusema kwamba serikali ya Marekani iliweza kuwatishia na ikaweza kuwabidi waweze kuachilia wale raia wa Marekani wakaweza kuenda kwao. Nataka mtazamaji wangu uweze kusikia haya ya Kithure Kindiki ambayo alikuwa na hayo ya kusema.
Director of the criminal investigations said about the departure from the country of the officials of Worldcoin and what I have said here. And I want to confirm to the committee that there is no contradiction. It is true that the police, through the DCI, had effected stop orders against the concerned people, and they had filed those stop orders with immigration, and we had placed a red alert. And it is true what the DCI said. When those officials attempted to leave the country, I can't recall which day it was, but sometimes last week, around 10 p.m., they were prevented and they were taken to the custody. But I have already said that there was intervention, diplomatic intervention by the government of the United States of America. And the two governments reached an understanding that instead of detaining these people when we have not arrived at a point where we have established that they have committed crimes, they should be allowed to leave the country. And the government of the United States of America has pledged to surrender these people if they are needed. So it is true what the DCI said is true, and I was personally involved, and therefore I want to take responsibility and also assure the country that when those people are needed, we'll bring them back. If they are needed, they will come back.
Umeweza kusikia maneno yake Kithure Kindiki jinsi ambavyo anajitetea. Nataka nikuulize mtazamaji wangu, unasikia kwamba taifa la Marekani na Kenya waliweza kuafikia makubaliano, yani they reached an agreement. Hawa ambao walikuwa wamezuiliwa hapa nchini Kenya, ambao walikuwa wamechukuliwa kwa kizuizi, wakaweza kuachiliwa. Je, ni kitu gani ambacho kiliweza kuzungumziwa kati ya utawala wa Bwana Joe Biden na utawala wa Bwana Ruto up to hawa wa jamaa wa Worldcoin wakaweza kuachiliwa? Hapo ndio tunataka kuangazia ndani. Tusiangalie mtazamaji wangu nje nje hivi, oh, sasa waliweza kuachiliwa eti kwa sababu nini nini nini. Wacha nikuambie kuna vitu ambavyo tumeweza kufichwa hapa. Kuna biashara fulani ambavyo inaonekana kwamba zilikuwa zinaendelea hapa hivi kati ya Bwana Ruto na Marekani, kwa sababu Marekani ndio iliweza kuinstall Bwana Ruto mamlakani na Marekani ndio imeweza kusababisha mpaka LGBTQ kuweza kuletwa hapa nchini. Kuna biashara fulani ambavyo vilikuwa ama zilikuwa ambazo zilikuwa zinaendelezwa hapa nchini.
Tuangalie kwa jicho la tatu. Sasa hivi wacha nikuulize. Hivi juzi nimeweza kusikia hawa kaka zetu pamoja na dada zetu ambao walikuwa scanned macho na wakaweza kupewa ngiri 7 ama dao 7, wakiwa wanasema kwamba wengi wao wameanza kupatwa na matatizo ya macho, matatizo ya kuona. What about, mtazamaji wangu, hawa ambao walikuwa scanned waweze kuwa vipofu? What about hawa ambao waliweza kukuwa scanned waweze kupata madhara ya macho? What about hawa ambao walikuwa scanned waweze kupatwa na ugonjwa? Serikali ya Kenya na Marekani itaweza kuwafikia makubaliano waweze kuwapea macho yao ama waweze kuwapea afya yao? Kwa sababu mtazamaji wangu, huwezi ukaniambia kwamba mtu anaweza kutoka Marekani ya kuja hapa nchini aanzishe biashara bila ya serikali kuweza kujua. Kwani nani alimpea permit? Si ni serikali ilimpea permit? Nani aliweza kumuachilia kutoka uwanja wa JKIA? Si ni serikali iliweza kumuachilia? Mbona wakuweza kumuuliza hizi mashine zinaenda kufanya kazi gani? Alafu sasa hivi wanataka kutufumba macho. Je, mtazamaji wangu, kulingana na maelezo yake Kithure Kindiki ambaye anasema eti kwamba serikali ya Marekani iliweza kuwalazimisha hadi kuweza kuachilia raia wao ambao walikuwa wamewakamata hapa nchini. Je, unaona kwamba kuna biashara fulani ambazo zilikuwa zinafanywa na Bwana Ruto pamoja na Joe Biden wa Marekani ambazo Wakenya hawahitajiki kujua, alafu sasa hivi wanataka kusingizia hawa watu ambao walikuwa wamekuja na kuanzisha biashara zao hapa nchini? Ingekuwa ni vizuri mtazamaji wangu uweze kutoa wazo lako. Alafu mtazamaji wangu, kile ambacho nakuomba, tuko na nia ya kuweza kuanzisha ka podcast, na kulingana na mimi Mr Eagle 8 sina uwezo kabisa wa kuweza kuanzisha ka podcast. Niko na ile motivation ya kutaka kuweza kukupasha mtazamaji wangu. Ka podcast kama haka kanauzwa 10,000. Alafu nikipata simu nini kamera mzuri hivi yenye natega mbele yangu ama nataka niweze kukuletea vitu live inauzwa 55,000. Mtazamaji wangu, nimeweza kukuja kwako nikikuomba kwa hiari yako, kama uko na 50 bob, 100 yako unaweza ukairusha kwa hii namba. Tumeweza kuweka grace period ya 1 year tuweze kuona kama tutaweza kufika katika lengo hili ambalo tumeweza kuweka. Na mimi kipindi ambapo natoka kuelekea kwa kibarua changu ambacho kwa siku naunda shilingi 300, siku zingine naunda shilingi 200. Nikiwekeza 150, mtazamaji wangu, uwezi ukaniambia kwamba baada ya mwaka moja hatuwezi tukakuwa tumepiga hatua. Kwa hivyo nimeweza kuomba kwa hiari yangu, kama uko na 50, 100 unaweza ukachanga hapa ili tuweze kuunda ka studio kama hapa kama haka, ili tuweze kupata ka kamera kama haka, ili kipindi ambapo tunasemezana kwa njia iliyo bomba kabisa. Usicheze mbali.